Siku ya Ijumaa tena, kama mnavyoona watu wako saluni tena, sio chuo, wako saluni sasa, moja kwa moja kwenye viwanja vya saluni hapa True Lord College. Kama unavyoona wanafunzi wako kwenye practical mmoja mmoja, wiki wamefanya nini. Kama unavyoona watu wa makeup wako busy busy, kama unavyojiona. Nitahoji mmoja mmoja hapa, sijui unajisikiaje baby?
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndio.
Vipi kwenye haya mashindano ya makeup, unaona vipi, utakuwa mshindi ama utachemsha kidogo?
Ndio, naweza kuchemsha lakini naweza kuwa mshindi pia. Kwa hiyo najiona kama mshindi, nitafanya vizuri na nitashinda, nitapokea zawadi mimi.
Asante, asante. Hayo ni maneno ya mmoja wapo. Tunakuja kwa namba mbili hapa, mtu wa makeup kabisa. Tunaomba tuambie unaonaje mashindano yetu na Ijumaa ya leo ambayo ina combine vitu vingi ambavyo umejifunza ndani ya wiki. Hebu tuambie, unatuambiaje?
Kwanza kabisa jamani, Ijumaa imekaa poa. Pia haya mashindano haya kwa mimi ninavyojiona, Mungu tu anisaidie, labda nitakuwa mshindi, ila Mungu anisaidie, ila nitapambana.
Kama unavyoona ndio hivyo mambo ya makeup. Kama unavyoona jamani, watoto wanajiamini. Tuko saluni leo kwa sababu leo ni siku ya Ijumaa, ina combine mambo mengi sana ya saluni ambayo wameyafanya, wamejifunza. Ehe, karibu mwanadada, natuambia nini?
Kwanza napenda kushukuru siku ya leo hii, nimeifurahia sana.
Umeifurahia sana. Unajionaje, utakuwa mshindi ama ngoma nzito? Ngoma nzito. Asante, asante, asante. Tupo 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 jamani, kwa watu kama mnavyoona watu hapa wanafunga rollers. Hebu tuambie mtumishi, ehe, namna gani unavyofunga roller, namna gani? Angalia jinsi anavyopangilia rollers jamani. Wote hayo ni mafunzo na combination ya Ijumaa ya kuanzia wiki nzima ambacho wamejifunza. Ehe, hebu tuambie.
Najisikia vizuri pia, naamini nitakuwa mshindi kwenye kuweka rollers.
Utakuwa mshindi. Asante sana. Haya ni mambo ya styling bwana. Mtu unatakiwa ufunge rollers ziwe katika mtiririko kama huo unavyoona. Mambo ni moto, mambo ni moto. Huyo hapa ana twist nywele. Tuambie mwanadada. Ehe.
Hapa tuna mtwist, huyu sio mwanafunzi tena, ni mteja wetu. Kwaona mtreat kama mteja wangu ili kuweza kutoa kitu kizuri.
Yes, huyo ni mteja. Make wako saluni leo. Wako saluni kama unavyoona, mambo ni mengi. Tutamhoji mmoja baada ya nyingine, maana wengine wako bize kabisa, hawataki kabisa, wanageuka kamera isiwahusu. Ehe, mwanadada, hebu tuambie
Najisikia vizuri.
kwenye mambo ya styling unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana kupambana na mtu, sijawahi kupambana na mtu, napambana mtu tutajizima.
Uko saluni leo, vipi? Utakuwa mshindi?
Nikipambana nitakuwa mshindi.
Ukipambana, sio sasa hivi. Ehe, next, next, next. Tuambie mwanadada.
Najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri? Ehe. Unafikiri utakuwa mshindi kinyang'anyiro cha leo, Ijumaa ya leo?
Nitajitahidi uwe mshindi.
Uwe mshindi. Oh, mambo ni moto, watu wanakwepa kabisa ushindi.